Sukule kwa bibi. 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 Sukule.
Wewe aliyekwambia ubebe ile maiti si mchana mchana nani? Mimi nilikutuma ubebe maiti mchana mchana? Mimi tabia siipendi, sawa? Yaani unabeba mzigo wa mchana mchana unapita naye, mimi ndio nilikutuma? Usirudie tena, nishakwambia, umesikia?
Nisamehe.
Na ukirudia tena nakupeperusha na nakupoteza kabisa na kuteketeza.
Nisamehe.
Maana naona wewe sasa umeshachoka kufanya kazi huko ndani mwangu, sawa? Wewe unaona watu pia hawakuoni. Watu wanakuona. Mimi hapa navuma vibaya. Jina langu mimi kubwa. Kwa hiyo ukirudia tena mimi nitakuteketeza, sawa?
Nisamehe.
Sasa ninachokuomba, potea kabisa.
Habari za muda?
Sawa, vipi?
Sawa.
Bwana, karibu, karibu sana.
Ah, asante.
Karibuni.
Ah, kaka.
Naam.
Ugeni hapa.
Ndio.
Na mazungumzo na wewe.
Sawa. Karibuni nyumbani. Msije shemeji yako kidogo. Karibuni.
Sawa.
Sawa.
Basi usielewe.
Sasa hivi mimi narudi bwana.
Kaka, mimi nakutegemea.
Dakika sifuri tu narudi. Ningojeni bwana.
Ah. Bwana. Karibu nyumbani.
Sawa. Basi ndo kama hivyo ndugu yangu.
Ndio.
Nimepata sielewi nifanye nini.
Basi sawa. Mimi nitamsaidia mdogo wako. Sisi tupo pamoja. Ila mkataze mdogo wako asipende kwenda kwa mabwato.
Sawa. Mimi nitafanya hivyo, lakini unajua tofauti wangu mimi na nyie ni kwa sehemu moja tu. Nyie wenzangu mna macho, mnaweza kumjua huyu mbaya, huyu mzuri, lakini mimi siwezi. Mimi nipo tu na nipo huku na kwenda huku na kurudi huku, hamna. Cha msingi nikipata hapa riziki ya kula, basi nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Sawa. Kama uelewi, unaelewa, lakini leo ndo nimekuhabarisha kama yule mama sio mtu mzuri. Sisi hapa kijijini tunamjua vizuri sana yule mama. Na ndio maana hata vijana akakuleta. Anajua kabisa tatizo hili, akaenda kwa ndugu yangu, huyu bwana Yange, nitaondoka. Kwa hiyo mimi nitakusaidia. Nisubiri hapa hapa.
Sawa, nitashukuru sana Mungu.
Umenielewa?
Nitakushukuru sana. Naomba msaidie tu mdogo wangu, mradi awe salama. Huyo bibi bado niachie mimi. Sawa.
Mimi nilikwambia ndugu yangu. Tatizo hili kwa ndugu yangu litakwisha mapema.
Sasa ubishi kama nikwambia kaka yako hapa. Nyie mna macho ya kuona, mimi sina.
Mbona?
Nitajua yupi mbaya yupi mzuri.
Sawa ndugu yangu, ila acha kudharau watu.
Na mimi sijakudharau, ningekudharau usingekuja hapa.
Basi sawa ndugu yangu, ngoja baba akusaidie.
Cha msingi kumwomba Mungu tu afanye basi heri.
Sawa ndugu.
Kamata. Kamata. Umeona? Usidharau hiyo. Umeona hiyo na moja. Hiyo koroga. Koroge hiyo anywe. Kalisha, katapika. Wala usiogope. Ndio ile sumu inatoka. Tupo pamoja bwana?
Nakuelewa.
Kabisa, ondoa shaka kwa hili.
Mimi niseme nashukuru, na cha msingi ni kumwomba Mungu imadi hiki ninachokihitaji basi kiwe salama.
Ndio. Basi amen.
Mdogo wangu akipona nitafurahi sana. Nampenda. Sina mtu yoyote pale nyumbani zaidi ni yeye tu. Jitahidi sana kuzingatia.
Basi sawa.
Shukrani.
Wala usiogope lolote.
Bwana, asante. Ngoja tuombe Mungu bwana.
Karibu tena. Sawa.
Haya.
Safari njema.
Ah, sawa. Ah.
Hivi Maso,
Ndio Chikele.
hivi kile kitendo kilichotokea siku ile pale ilikuwa bahati mbaya au ulidhamiria kunifanyia vile?
Unajua Chikele, mimi ile siku mimi mwenyewe niliumiza kichwa sana kuhusu swala lile. Maana ulipotoka wewe mlango umefunguka. Nilitoka mpaka mimi kuhisi vibaya wewe.
Mimi unanitania. Mtu unataka kunipotezea pale mimi muda. Kama utaenda sio kunichezea, sio kunipotezea muda, mimi hata sielewi kwa sababu haiwezekani mimi niwepo mlango ugome kufunguka. Nitoke heti mlango ufunguke. Wewe unaelewa iko kitu?
Ni kweli mpenzi wangu Chikele. Ni hivyo. Ndipo nikajiuliza tatizo ni nini?
Ah, mimi sikuelewi kiukweli. Yaani sielewi kabisa. Yaani naona usiku ulinipotezea muda. Yaani mimi nileta mambo yangu huku nikakubali matokeo, nitagombana na dada yangu kwa ajili yako, afu nafika pale unaanza kuniganisha mimi nje, eti mlango ufunguke. Kweli wewe sana mlango wa makuti wapi ufunguke? Kama sio makusudi.
Unajua nini mpenzi wangu? Usiojua sana sana kwa giza. Na ndio maana yote haya yanatokea. Lakini tambua kabisa, mimi nakupenda mpenzi wangu.
Ah, basi mimi naona kama vipi bora tuachane tu.
Sio mpenzi wangu. Sio kabisa. Mimi nakupenda mpenzi wangu. Sawa. Mimi sina nia ya kufanya mabaya kama hayo ambayo unafikiria wewe. Mimi kweli mimi najua kabisa kama nakupenda. Nikupotezea muda wako kabisa. Alafu unafanya jambo kama hili, ni kweli kabisa.
Sawa, mimi nimekuelewa na nakupenda tu, sio kama sikupendi, lakini ile tabia sitaki irudie tena. Sijapenda.
Sawa. Sawa. Kweli. Nisamehe.
Ndio nasamehe.
Na mimi kama nisamehe.
Kwa sasa nifanye nini?
Nisamehe.
Sitaki urudie tena ujinga wako, ujinga wako sitaki urudie tena.
Bwana.
Nimekuambia hivyo.
Mungu. Haya mimi nakubali. Sasa sikia mpenzi wangu. Mimi nimesema.
Kumekucha. Yaani kila unapokutana na mimi tu umemisi, umemisi, umemisi. Yaani hivi tukakutana tukaongea kawaida pasipo kugusa hilo jambo.
Unajua nini mpenzi wangu Chikele? Mimi na wewe kuonana kwetu kwa nadra. Kwa hiyo hapo hapo tunapoonana ni hapo hapo ile nafasi tuitumie.
Ni sawa, lakini mimi hata leo pia sina muda wa kutosha kwa sababu huko niliko nimemwongopea dada yangu. Kaniambia kuna kazi nifanye, nimemwongopea na kuja tu sasa hivi, ili mradi tu nije kupata jibu ambalo mimi nilikuwa nauliza maswali yake ambayo wewe ndio umenijibu. Kwa hiyo muda wa kukaa hapa sijui tufanye tena sijui kufanyaje, huo muda mimi leo sina kweli, mpenzi wangu. Yaani sina kabisa.
Amua tena Chikele.
Usiwe hivyo bwana. Kwa nini wewe sio wapenzi?
Yeah.
Na sisi tunakaa katika kijiji kimoja.
Yeah.
Tunaona kila siku. Sasa una wasiwasi wa nini?
Niaje basi.
Na kweli kesho mimi nitakuja mapema tu.
Sio kuona kwa macho tu. Unajua.
Usijali, mimi najua.
Napendaga wewe.
Basi mimi naomba niende haraka haraka, dadangu namjua mwenyewe.
Kwa hiyo kuna tena?
Kesho.
Kweli? Naahidi kitu hicho.
Na kweli kweli.
Haya, Mungu sindikize.
Sawa, sio mbaya.
Sukule wa bibi. Sukule wa bibi.
Pole pole.
Sukule wa bibi.
Jikaze sawa.
Sukule wa bibi.
Jikaze, pole pole.
Sukule wa bibi. Sukule wa bibi.